Zangu, hakuna jambo kubwa katika Uislamu kama umoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia mbali aya za umoja alizozifundisha ndani ya Qur'ani, Allah hakuchoka kutupa mifano ya maisha inayozingatia umoja. Na leo naomba mnipe ruksa nizungumzie aya ya 68 na aya ya 69 zilizopo katika Suratu Nahali, ili tuone viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine walioijua thamani ya umoja, namna wanavyoishi pamoja. Tena ni viumbe wasio na akili wala ufahamu kama mimi na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika sura ya 16, mpangilio hii ni sura ya 16, inaitwa Suratul Nahali. Sura ya kwanza ni Al-Fatiha ama Suratul Fatiha, ya pili ni Suratul Bakara, ya tatu ni Ali Imrani, ya nne ni Suratul Nisa, ya tano ni Suratul Maida, ya sita ni Suratu Al-Anam, ya saba ni Al-Araf, ya nane ni Anfal, ya tisa ni Tauba, ya 10 ni Yunus, 11 ni Surati Hud, ya 12 ni Yusuf, ya 13 ni Suratu Radi, ya 14 ni Suratu Ibrahim, ya 15 ni Suratu Hijri, ya 16 ni Suratu Nahali. Sura hii Mungu anatueleza maisha ya nyuki, na sura ya 16 kuwa sura ya maisha ya nyuki imeenda sawasawa na sayansi na teknolojia, kwa sababu chromosome inayomuumba nyuki ni 16. Yaani chromosome zinazomuumba nyuki ziko 16, na katika Qur'ani nyuki ametajwa katika sura ya 16, kawekwa mahala pake. Na hii ndiyo kuthibitisha kwamba Qur'ani si maneno ya Muhammadi. Hangekuwa na jeuri wala na kibri cha kutengeneza maneno haya. Haya maneno yametoka kwa yule aliyeinua mbingu pasi na nguzo zenye kuonekana, mwenye uwezo juu ya kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 16, chromosome 16. Allah anasema katika aya hizo mbili nitazizungumza. Wa auha rabbuka ila nahali anitakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajar wa mimma ya'rishun. Allah anasema wa auha rabbuka ila nahali, na Mola wako Mwenyezi Mungu alipeleka ufunuo kwa nyuki. Anitakhidhi min aljibali buyuta, wewe nyuki jenga katika nyumba zako kwenye milima, wa minashajar, na katika miti, wa mimma yaarishun, na sehemu zinazotengenezwa na wanadamu. Qur'ani karne ya 7 inafundisha kwamba nyuki anajenga maeneo mangapi? Tena kwa amri ya nani? Ya Mungu. Wa auha rabbuka ila nahali, Mola wako ndiye anayepeleka ufunuo kwa nyuki. Anitakhidhi minal jibali buyuta, ajenge nyumba zake kwenye majabari, milima, nyumba. Wa minashajar, na katika miti, wa mimma yaarishuni, na sehemu zinazotengenezwa au kujengwa na wanadamu. Karne ya 7, dark period, Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume nyuki wanajenga maeneo matatu. Na kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya aliyeumba mbingu na ardhi, na kwa kuwa Qur'ani ndiyo maneno ya aliyemuumba nyuki, nyuki maisha yake yote hajengi mahali zaidi ya maeneo hayo matatu. Lau Qur'ani isingekuwa maneno ya Mungu, basi nyuki angejenga kinyume na maeneo hayo, au machache au ziada yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amemfanya nyuki kujenga katika maeneo matatu tu. Kuna mina bees, nyuki wanaojenga milimani. Hawa wanaishi sehemu za nchi zenye majangwa kama vile Sudani ya Kaskazini, kama vile Asia, kama vile Somalia, kama vile nchi kama vile Yemen, nchi ambazo zina milima inayotokana na mawe, zina maeneo majangwa makubwa ya mawe. Nyuki wanaojenga maeneo haya wanaitwa mina bees. Kundi la pili la nyuki ni wale wanaoitwa carpenter bees, yani nyuki wanaojenga maeneo yenye miti mikubwa au midogo, lakini ina mapango. Nyuki huingia ndani wakaenda kujenga humo katika hayo mapango yanayotokana na miti. Hawa wanaitwa carpenter bees. Na kundi la tatu na la mwisho la nyuki ni wale wanaoitwa leaf curtain bees, nyuki wanaojengwa sehemu zinazojengwa na wanadamu. Hawa ndio wale wanaojengwa kwenye mizinga. Mwanadamu anatengeneza mzinga, hatii chambo wala ulimbo, anakwenda kuupachika kwenye mti. Nyuki wakipita katika survey wanaona kuna pango limewekwa, kuna mzinga umewekwa, wanakuja pale wanatengeneza asali, alafu wewe unakwenda kuchukua asali hiyo kwa kuwachoma moto, tena kwa hasira. Wametengeneza kwa gharama zao, hukuwapelekea chakula walipokosa chakula, hukuwapelekea vimbatio vya kutengenezea asali, lakini ili ukaichukua unakwenda na fuvu la moto na majani mengi, unakwenda unawachoma moto, unachukua asali yao. Yaani mwanadamu kama mwizi wa fadhila, hata kwa rehema alizomfadhilisha Mola wake. Kiumbe wa Allah anatengeneza asali kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, kiwe nutrition, kiwe tiba, kiwe chakula, yeye anakitumia vibaya kwa kwenda kumuua huyo mtengenezaji bila ya kujali wataumbwa nyuki wengine lini na atapata wapi asali. Allah amejalia asali katika nyuki katika makundi makubwa matatu. Katika makundi haya matatu ya nyuki yanayojenga katika maeneo matatu, nyuki wana tabia mbili tu za maisha. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa nyuki wanaishi katika maeneo matatu, kuna nyuki wa misituni, kuna nyuki wa majangwani, kuna nyuki wanaoishi katika maeneo yanatengenezwa na watu, kwa maana mpaka majumbani kuna nyuki wanaishi kwenye nyumba za watu kabisa. Mimi niliwahi kwenda Mtwara katika wilaya ya Tandahimba, katika wilaya ya Tandahimba katika mkoa wa Mtwara. Niliwahi kufika kwenye nyumba ya mtu ina miaka 40 sasa nyuki, 36 sasa nyuki wanaishi ndani ya nyumba kabisa, na wanaishi kwenye kabati la nguo, amini kwenye kabati la vyombo lililo sitting room, nyuki wanaishi hapo, hawamng'ati mtu. Sio uchawi wala sio uganga. Wa auha rabbuka ila nahali anitakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajar wa mimma yarshun. Kwa hiyo nyuki kumfuga sio ujanja wako, amri ya Mungu. Kufuga nyuki sio ujanja wa mwanadamu, ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa nyuki pamoja na kuishi maeneo matatu, kwa maana ya mina bees, carpenter bees and leaf curtain bees, nyuki wana tabia mbili kuu za maisha. Kuna social bees and solitary bees. Kuna nyuki wanaishi kisosho, wanaishi kijamaa, wanaishi kijamaa, wanaishi kiumoja. And solitary bees, na kuna nyuki wanaishi kibepari. Na wallahi nyuki wanaoishi kibepari maisha yao 95% ni kama wa Marekani. Darasa hii tukiwepo kwenye darasa hii pamoja, kuna mambo wanaishi nyuki huko, ukiyaona katika makundi na mataifa ya nyuki, ndio utaona Marekani anajifunza kwenye Qur'ani kila kukicha, ima kuwaponda Waislamu au kuwasaidia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia nyuki kuishi aina mbili za maisha.
Kuna nyuki wanaishi kisolitary na nyuki wanaishi kisocial. Kuna nyuki wanaishi kibabe na kuna nyuki wanaishi kijamaa. Ama nyuki wanaoishi kijamaa ndio nyuki pekee wana tabia ya kutaga na kuzaa, kwa maana kutaga na kutotoa. Nyuki wanaoishi kibepari hawatagi, hawatotoi wala hawatengenezi chakula, wao wanaishi kivamizi. Kwa hiyo nyuki kundili wao wanaishi kivamizi, na katika kundi lao hawana malikia, na wao wanaishi madume watupu, alafu wote ni askari. Na wakivamia kundi, kitu cha kwanza ni kuua madume ya kundi husika. Utayajua madume yanakuwaje. Malikia wa kundi hawamuui, lakini wanamlazimisha kutaga bila ya kupandwa. Kwa hoja hiyo anataga madume watupu. Madume yote wanayohodhi yanakuwa kwao. Askari vibaraka wanaowatumikisha kwenda kuhodhi makundi mengine pindi wanapokwenda kuvamia na kuiba chakula cha nyuki wengine. Hawa wanaishi kisolitary, yani solitary bees, nyuki wanaoishi kibepari. Na hawa kimaisha ni tofauti na nyuki wa kawaida, yani wale tunaowaita honeybees, nyuki wa aina ya honeybees, nyuki watengeneza asali. Kwa taarifa yako, kuna zaidi ya aina 22,000 za makabila ya nyuki duniani. Kuna zaidi ya aina ya makabila za nyuki 22,000 duniani. Nyie mko makabila 127 wa Tanzania, wadogo tu. Nyuki wako 22,000 makabila, na kila kabila wana lugha na utambulisho tofauti wa kabila zingine. Kama ambavyo mimi sijui Kisomali mpaka nijifunze, na Sheikh hajui Kindengereko mpaka ajifunze, na nyuki Mungu kawaumba hivyo. Nyuki hawajuani lugha hata kwa bahati mbaya, na kwa sababu hivyo tu nyuki wanajuana nani wa kabila gani, wa taifa gani, na ukimuua ukoo wao utakuonesha wao nani. Mungu anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Mwisho kabisa katika aya 69 Allah anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Maisha ya nyuki niliyokuhadithieni ndani ya hii Qur'ani yana mazingatio, lakini kwa watu wanaokaa chini wakatafakari, kwa nini Mungu kamzungumza nyuki tena kwa sisi watu wakubwa tuna mibavu, tunajenga gorofa 100, alafu Mungu atakutufundisha kwa nyuki mdogo hata wakiwa 100 gramu 1000 hawafiki. Inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Maisha ya nyuki yana mazingatio sana kwenu ikiwa mtakaa na kutafakari. Kwa hiyo kwenye nyuki kuna zaidi ya makabila hayo 22,000, lakini wanajuana kwa mataifa yao. Lakini leo tutamzungumzia kwa uchache sana honeybees, na tutafundisha kadiri mataifa ya nyuki yalivyo, darasa zikitosha. Bahati nzuri nitakuwa nanyi hapa mpaka wiki ijayo biidhnillah, tuseme inshallah. Sasa ndugu zangu, tunataka tumzungumzie nyuki anaitwa honeybees, nyuki wa asali. Yako makundi mengi katika honeybees. Honeybees ni nyuki anayetengeneza asali. Nyuki katika maisha wanaongozwa na malikia. Miongoni mwa wadudu wanaoishi kuwa na utawala na uongozi uliokamilika ni nyuki. Nyuki wanaongozwa na malikia, jike. Jike katika nyuki ndio kiongozi wao. Nyuki wanaongozwa na jike. Yaani maisha ya nyuki kama maisha ya Watanzania, tunaongozwa na rais mwanamke. Ndio. Usije ukashangaa leo kumuona Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi, au ukashangaa malkia wa Uingereza kuwa nani? Malkia wa nchi. Usishangae. Mungu alishafundisha tangu zamani, mwanamke anaweza kuongoza na anaweza kufanya vizuri kuliko dume lenye ndevu. Usipinge hilo, kwa sababu uongozi ni talent. Uongozi ni nini? Talent, kipaji.
Kama hakukupa kipaji cha uongozi, we kila utakapopelekwa utavurunda tu. Na Mungu akikupa kipaji cha uongozi, kila utakachoshika kitasimama tu. Ndugu zangu, nyuki wanaongozwa na jike, lakini nyuki wote wanaishi katika department sita, idara sita. Sasa kabla sijazungumza idara sita, hebu naomba ujue umri wa maisha ya nyuki, namna anavyopatikana mpaka uhai wa nyuki mzee kuliko wote. Na hapa ndo tutaishia darasa yetu, alafu kesho tutaendelea, tuseme inshallah.